Kwanza nashukuru sana serikali zetu za wilaya zetu hizi tatu kwa hamasa au kwa elimu ambazo wanajitahidi kuwapatia wananchi ili kuweza kuondokana, kwanza kuhakikisha kwamba kila mkulima anamiliki akaunti yake mwenyewe. Hilo ni wapongeze, lakini pia tumekuwa na hii changamoto ya wakulima kuchanganya taarifa. Unakuta anaenda anaandika baba, baba ndo ameenda kupima, anaandika akaunti ya mtoto. Jina linasoma la baba, akaunti ya mtoto. Kwa hiyo tunapata changamoto sana za rejection. Ikishafika benki ina reject, inarudi ile hela, inarudi kwenye akaunti yetu. Kwa hiyo changamoto hii imekuwa ikitusumbua sana, though kwa kiasi kikubwa tumejitahidi kuipunguza, lakini bado ipo. Lakini pia tuna changamoto pia, unakuta mkulima mwingine hana akaunti, anamtafuta tu labda rafiki yake, anaandika akaunti ya rafiki yake, baadaye wanadhulumiana fedha. Kikubwa niseme tu niwaombe wakulima wetu kwamba kufungua akaunti sasa hivi tuna mabenki mengi sana. Tulikuwa hatuna NBC lakini NBC imefika kwa ukanda wetu huu. Tuna mabenki mengi NB, NMB, CRDB, TPB ambayo sasa hivi inaitwa TCB, na sasa hivi NBC wamekuja. Kwa hiyo sio kazi ngumu sana, na hawa watu wamejinyumbulisha, wako kule vijijini. Hakikishe mkulima amefungua akaunti ambayo anaimiliki yeye mwenyewe ili kuepusha changamoto hizi za mara kwa mara. Lakini pia changamoto nyingine inakuja kwenye msimu, mkulima anaenda ana withdraw au anatoa fedha zote kwenye akaunti. Inapofika sasa msimu unaofuata, msimu wa korosho unaofuata, akaunti haina hela, unaenda kukuta akaunti imelala, anavyoenda kupima tena. Hili nalo ni tatizo. Kwa hiyo niwaombe wakulima waweke utaratibu wasiweke utaratibu ule wa kutoa hela yote kwa mkupuo mmoja. Inapoingia tu anatoa, hakikisha ile akaunti kidogo inabaki na salio kidogo ambalo hata msimu unaofuata inakuwa haijalala. Lakini pia anavyoenda kupima hakikishe ameenda kuihakiki taarifa zake za benki, ameenda kuhakiki akaunti yake kabla hajaipeleka kwa karani, ili kuepusha sasa usumbufu wa malipo kugoma au kurudi tena huku kwetu, au unakuta hela imeenda kwa mtu mwingine, au anaona akaunti yangu hasa usumbufu kwenda kuifufua tena, akaenda akaweka kwenye akaunti ya rafiki, baadaye wanadhulumiana. Kwa hiyo niwaombe tu wakulima wetu wafuate huo utaratibu, wahakikishe akaunti zao au taarifa zao ziko sawa ili kuepusha usumbufu. Kama ambavyo nafahamu sasa hivi tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambao wamekuwa wakitupatia pembejeo za korosho bure kabisa. Lakini rai yangu kwa wakulima ni waombe, tunapofika msimu wa mavuno ahakikishe kwamba anajiwekea akiba, kwa sababu serikali inatoa hela ya pembejeo, lakini utatakiwa uwe na pesa ya kusafishia shamba. Vile vile hii serikali hizi hela wanavyotupatia hizi pembejeo, itafika muda tena pembejeo hatutapewa bure. Lazima wanatupatia kama mtaji. Itafika muda serikali haitatupatia na pembejeo hizi bure. Kwa hiyo lazima tuhakikishe wakulima na wasii sana wakulima wahakikishe wanajiwekea akiba kwa ajili ya msimu unaofuata. Itakapofikia labda pale amepelea, shamba lake limekuwa kubwa, kwa sababu serikali pia wanatoa kiwango sio kwa kiwango kikubwa cha kukizi shamba lako. Kwa pale panapopelea, mkulima hakikisha na akiba ya kuweza kusafisha shamba, lakini akiba ya matumizi mengine ikiwemo ada. Tunakumbuka Januari, kama mtakumbuka Januari, wazazi wengi wanakuwa wanapeleka watoto shule na kadhalika na mambo mengine. Kwa hiyo wakulima, naomba niwaombe sana waweke utaratibu au utamaduni wa kujiwekea akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye.